Yule ambaye anayekwenda kwa shetani Yunus kwa watu ambao hawaelewi.
Anayekwenda kwa shetani Yunus kwa watu ambao hawaelewi.
Akizungumzia nyayo pia hatumsahau na anasema
Kuhusiana na leo hii Angalia, ambayo inayoelekea
baada ya kwenda
uamini ya kwamba hakuna mwanadamu ambaye anayeweza isipokuwa ni kwa matashi ya
Mtume alayhi salatu wassalam anasema yule ambaye mwenye cheo kikubwa, yule ambaye mwenye daraja kubwa, yule ambaye anayekwenda kwa shetani.
Ta'ala, ambaye Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi almuizzu man ata'ahu wattaqah, almudhillu man khalafa amrahu wa asah, as-sami'u nidaa almunadi idha nadahu, almujibu ad-da'wata ad-da'i idha da'ahu, wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu, sayyidina wa nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma, kipenzi cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni wapenzi watazamaji wetu pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, karibuni tena katika kipindi chetu cha Alwaqafatu Tarbawiya fil Qur'an al-Karim. Tumerakiz sana katika tarbiyatu ruhiyya, katika malezi ya kiroho, kwa sababu ndio kituo kikubwa cha mwanadamu. Na mara nyingi unapomwona rais akiwa ni mzuri, uongozi wake safi, mwadilifu, basi utawaona pia na wanajeshi wake wanakwenda imara, wanakwenda vizuri. Vile vile moyo unapokuwa vizuri, ukawa salama, ukawa safi, basi na ujambazi utapungua. Hakuna waizi, hakuna wazinifu, hakuna walevi, na utaona mambo yanakwenda vizuri kabisa. Mali zetu zitahifadhika, mali zetu zitakuwa salama, nafsi zetu zitakuwa vizuri, na mengi mengineyo mazuri ambayo tunayoyaona katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati watu walikuwa tayari ule Uislamu wameushiba na ya matunda yakaanza kuonekana ndani ya miili yetu, ndani ya miili yao na vitendo vyao, na kila haraka ambayo ilikuwa ikitokea basi ilikuwa inaabiri Uislamu. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Aisha zama alipoulizwa kuhusiana na tabia zake, kana khulquhu Qur'an, ilikuwa tabia ya Mtume alayhi salatu wasallam ilikuwa ni Qur'an. Ndugu yangu katika imani, tuko katika halaka yetu ya 16 katika Alwaqafatu Tarbawiya fi Alquran Alkarim. Pia nikupe matumaini ya kwamba tutazungumza pia na malezi mengine, lakini haya tukimaliza hasa kuhusiana na mambo ambayo nimekuandalia katika vipindi vingine pia vitakavyokuja. Kwa hiyo tuwe wote, na kukumbusha pia usisahau kuwa na kalamu. Ndugu yangu katika imani, tumezungumza sharti katika kipindi kilichopita, tulikuwa tunazungumzia sharti za toba ya kweli. Tumezizungumzia sharti, tukazisherehesha vizuri na tukasimamia katika sharti ya mwisho ambayo tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na namna ya kurudisha vitu vya watu ili tauba yako iweze kukubaliwa. Tukazungumza namna ya kurudisha vitu ambavyo vya wanadamu ambavyo ni ambavyo unaweza ukavishika, kama vile mali, kama vile nguo, kama vile vitu vingine, vyombo. Umeona, ni vitu ambavyo unaweza ukaviona na ukavishika ukamrejeshea mwenzake mwenye navyo. Sasa tukasimamia katika namna ya kumpa haki mwenye haki yake katika vitu ambavyo hauwezi kuvishika, mfano kama matusi, mfano kama namima, mfano kama ghiba. Namima manake nini? Namima ni kueneza, yani kuchukua habari hii kuipeleka kwa mwingine, habari inayomhusu mmoja katika Uislamu kwa lengo la kuwagombanisha. Mfano kama mimi alafu na mke wangu.
Sasa aje mtu aende kwa mke wangu amwambie, unajua Ustadh Abubakar amesema hivi hivi hivi. Kwa hiyo alafu akitoka huko aje tena kwangu aseme, unajua ndio bwana mke wako amesema hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo lengo la huyu anataka mimi nitakapokutana na yule mama watoto wangu basi tugombane, tusiwe na salama na tusiwe na amani. Hii inaitwa namima. Ama alghiba, ama ghiba, na ni vitu ambavyo vinatokea sana katika jamii, hasa watu wanapokuwa wamejikusanya wakakaa bila kuwa na kazi yoyote ya msingi. Umeona, mfano kama ghiba, yani mfano wa ghiba ni kama vile mimi labda, mfano kama vile mtu aende awe katika kikundi fulani alafu aanze kusema bwana unajua mtu fulani bwana yeye kazi yake ni hivi ni hivi ni hivi, huyu bwana kazi yake ni hivi ni hivi. Hii inaitwa alghiba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaizungumzia kwa kusema ataduruna malghiba. Wakati alipokuwa akiongea na masahaba zake aliwauliza, je, mnajua ghiba maana yake nini? Masahaba radhiallahu ta'ala anhu, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, radhi za Mwenyezi Mungu na amani ziwe juu yake ziwe juu yao, wakamwambia ya Rasulullah, hatujui sisi, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndiye anayejua. Na hili neno ambalo masahaba walisema wakati wa sasa halitumiki tena. Yaani wewe usije kusema Allahu wa rasuluhu a'lam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ameshaondoka. Sasa aliyebaki ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunatosheka kwa kusema Allahu a'lam na sio Allahu wa rasuluhu a'lam. Kwa hiyo masahaba walisema Allahu wa rasuluhu a'lam kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa yuko hai, alikuwa nao masahaba wake radhiyallahu ta'ala anhum. Basi masahaba walivyosema sisi hatujui, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema alghiba dhikruka akhaka bima yakrah, ni utajo wako wewe wa kumtaja ndugu yako Muislamu kwa yale ambayo anayoyachukia. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kusema hivyo, masahaba akamwambia ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, unaonaje kama kwa yule ndugu yangu ninayemsema ni kweli yale ninayoyasema anayo? Araaita in kana fi akhi ma aqul, je, itakuwaje iwapo kama yule ndugu yangu, mfano kama nikimsema kitu ina maana kile kitu kweli anacho. Mtume alayhi salatu wassalam akasema in kana fihi ma taqul, ikiwa hayo unayoyasema ni kweli yule Muislamu anayo, yani hiyo sifa ni kweli anayo, yani wewe haujamsemea uongo, lakini tatizo lako tu umekwenda ukamsema uongo katika watu. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema in kana fihi ma taqul, ikiwa hayo unayoyasema ni kweli yapo, faqad ikhtabtahu, hakika utakuwa umemteta. Kumteta ni Kiswahili cha Tanzania, lakini katika Kiswahili cha Kenya kuteta ni kugombana na watu. Kwa hiyo tunasema kwamba utakuwa umemsema. Wa in lam yakun fihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kwa sababu unapomzungumza mtu na hayupo, ima umsemee uongo ama yale unayosema yawe ni kweli. Mtume alayhi salatu wassalam akasema, na kama yale unayoyasema ni kweli anayo, basi utakuwa fa in lam yakun fihi, kama atakuwa hana yale unayomsema, basi faqad bahatta, umeona, utakuwa umemzulia. Ndugu zangu katika imani, sasa ikiwa wewe ulimsema ndugu yako ama ukaeneza ubaya baina ya watu wawili ili waweze kugombana, basi tauba yako ili ikubaliwe unatakiwa urudi kule kwa wale watu ambao uliomsema yule bwana ukiwa nao wale watu, basi ukae nao umseme tena vizuri, umtakase. Sijui tunaelewana ndugu zangu katika imani. Umtakase, uende kwa wale bwana, siku ile bwana nilikuwa namzungumzia mtu fulani bwana, tabia zake ni hivi, mbona ni mtu mzuri tu bwana, mimi ndio niliyokosea bwana. Kwa hiyo umtakase ili wale watu wamjue kinyume na wamjue sasa vizuri, tofauti na vile ambavyo ulivyokuwa umempaka uchafu. Wallahi ndugu zangu katika imani, ni masala magumu sana. Taibu, kama wale watu wamesafiri hawapo pale, sasa hiyo inabaki ni juu yako. Kwa nini wewe ulikwenda ukamsema? Hiyo ndugu zangu ndio ghiba, na hivyo ndivyo unaweza kumtekelezea na haki yake. Ama umtangaze kwa uzuri, hata kama pengine utakuwa hauko na wale watu wakati ukimzungumza walikuwepo, basi ujitahidi kile unapokaa umseme vizuri, bwana mimi bwana mtu fulani mashallah bwana, anajitahidi katika hili, anajitahidi. Umtaje vizuri ili uzuri wake uenee kuliko ubaya wake ulioutangaza. Ni swala la kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuizibe midomo yetu, tusiwe ni watu wa kuwasema watu, kwa sababu unapomsema mtu basi ujue unamtengenezea mazuri baadaye, yeye akiwa hayupo, pengine amelala lakini anaandikiwa thawabu, pengine ameghafilika na hicho unachomsema anaandikiwa thawabu. Siku ya Kiyama anakwenda analipwa yale ambayo ulikuwa unamsema, wewe ndio unaipata hasara. Ndugu yangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, kwamba yoyote mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuiamini siku ya mwisho, siku ya malipo kwamba ipo, basi akizungumza azungumze mambo ya kheri. Akishindwa hakuna dawa nyingine ambayo ataweza kuitumia tofauti na kunyamaza, afunge mdomo wake. Kufunga mdomo, ndugu zangu, ndio solution, kwa sababu unapoongea mengi basi yani makosa yatakuwa ni mengi zaidi kulikoni yale ambayo unayozungumza ya sahihi. Sasa jitahidi neno likitoka katika mdomo wako liwe ni neno la kheri lenye thawabu ambalo unaona hili nitapata thawabu, na kama litakuwa hauwezi kupata thawabu basi ujue utapata dhambi. Sasa ni bora unyamaze, umeona, uwe na machache kulikoni kuwa na maneno mengi halafu ikawa sababu ya kukuingiza katika moto. Wanachuoni wa ilmu ya society, wa ilmu lijtimaiya wanasema hivi, inna ltifla, hakika mtoto mdogo, yataallamu lkalam, anajifundisha maneno fi sanatain, ndani ya miaka miwili. Wayataalamu sukut, na anajifundisha kunyamaza fi umrihi kullu, umeona, fi umrihi kulli, anajifundisha kunyamaza maisha yake mazima. Bimaana mtoto akishaanza kuongea sasa ni ngumu sana kunyamaza. Sasa ni wewe ndugu yangu katika imani, Mungu ameshakupa dawa, umeona, ya kuepuka na kuwa na maneno mengi yasiyokuwa na faida, kwamba ikiwa unamwamini Mwenyezi Mungu na unaiamini siku ya Kiyama, basi ukizungumza uzungumze maneno ya kweli, maneno mazuri, maneno ya kumuingiza furaha ndugu yako Muislamu. Na kama si hivyo basi bora ujinyamazie. Ndugu yangu katika imani, maneno unayoyazungumza yanaweza yakawa ni sababu ya wewe kuingia motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna kitu ambacho kitakachowaingiza watu katika moto isipokuwa ni yale yaliyochumwa na ndimi zao. Kwa hiyo chunga mdomo wako ndugu yangu katika iman, chunga mdomo wako ndugu yangu katika iman, isije siku ya Kiyama ukawa uliwatengenezea watu pepo. Tukiendelea na mada yetu ya taubatun nasuha ndani ya Quran katika suratu Tahrim, Mwenyezi Mungu pindi aliposema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Mwenyezi Mungu tauba ya kweli. Wakati tunataka kuzungumzia sababu za tauba, ni zipi sababu zinaweza zikakupelekea wewe ni zipi sababu ambazo zimetupelekea tuweze kutubu madhambi yetu? Kabla tujaingia katika sababu za tauba, kuna mshairi anatuhusia maneno mazito sana. Alizungumza beiti nyingi, lakini mimi nimejaribu kuchukua beiti ambazo naziona zina umuhimu zaidi na sisi, japokuwa zote zina umuhimu, lakini haya maneno anayozungumza mshairi tuyasikilize kwa makini. Anasema hivi: ya nafsi, ewe nafsi, tubi, tubia, fa innal mauta qad hana, kwa sababu kifo tayari kimeshafika. Ndugu yangu katika imani, kwa nini anasema kwa sababu kifo kimeshafika? Kwa sababu kwa wewe tu kupatikana katika dunia ukaja ukazaliwa, basi ndio sababu ya wewe kuondoka, kwa sababu ulikuwa haupo. Mungu anasema hal ata ala linsan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Je, imekujilia wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, umeona, kufahamu kwamba mwanadamu zamani alikuwa si kitu, si lolote, si chochote, alikuwa hasemwi, hatajwi. Sasa huyu mshairi anakunasihi, anakuhusia, anakufafanulia, anakuelewesha na kukumbusha kwamba ya nafsi tubi, tubia ewe nafsi, fa innal mauta qad hana, kwa sababu kifo tayari kimeshafika.
Kwamba bimujarrad wujudika fi hadhihi dunya fahadha huwa awwal sabab mautika, kwa wewe tu kupatikana katika hii dunia basi ndio sababu ya wewe kuondoka. Kwa vyovyote utaondoka tu, kwa sababu kile kilichowaondosha wazazi wako waliopita, mababu zako, mabibi zako, ndicho kitakachokuondosha wewe. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi al-Qudus, hakika malaika malakul maut kila siku anakuzungukia mara 5 kuangalia je kumebakia nini ili aje kuchukua roho yako. Ukitaka kujua kwamba wakati wote utaondoka, angalia wale watu wanaokufa katika maajali. Ajali iliyotokea pale Kongo ya mafuta ya petroli, gari ilianguka. Baada ya kuanguka gari yenye mafuta ya petroli, alafu watu wakawa wanachota yale mafuta wanapeleka majumbani kwao, wanahifadhi kwamba ni nafasi hiyo ya kuchuma kupata pesa. Akaja mtu mmoja mughaffal, alikuwa anavuta sigara. Watu wamelala majumbani, hawana habari hii na hilo, wameshajichukulia mafuta ya petroli wameweka ndani. Umeona, yule mughaffal alikuwa anavuta sigara, kile kipisi cha sigara kakitupa chini. Basi ule moto baada ya kukitupa, pale alipotupa kulikuwa kuna mafuta ya petroli, athari yake yale mafuta yakawaka, yakateketeza kijiji kizima. Hawa walikuwa wamelala, sio kwamba ni wagonjwa au wamezeheka au wana umri wa miaka sijui nini au wana maradhi sijui ya kuambukiza. Hawa walikuwa ni wazima bukheri wa afya, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wao umefika, lazima waondoke. Sasa niambie mfano kama miongoni mwao kulikuwa kuna watu hawajatubia. Sio hao tu ndugu yangu katika imani. Angalia meli iliyozama pale Zanzibar. Watu wamejiandaa wanarudi katika masikukuu. Watu wamejiandaa wako katika meli, meli imejaa. Ghafla tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaizamisha ile meli na wote wanafariki, waliokoka ni wachache, halafu ni ajali ya usiku. Je, kama ulikuwa haujatubia madhambi yako, wewe unafikiria utafikia kwa nani? Huyu bwana anakukumbusha, anasema ya nafsi, ewe nafsi, tubi, tubia, fa innal mauta qad hana, kwa sababu kifo kimefika. Ndugu yangu, kifo kinakufikia mahali usipojua. Kuna watu wamekufa wakiwa usingizini wamelala. Kuna watu tunaongea nao, bwana vipi hali salama bwana, anaingia ndani ya gari, anapita ishara traffic light, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa unatakiwa uwe umejiandaa. Mtume anasema kun fi dunya, kuwa wewe mwanadamu katika dunia, kaannaka gharibun, kana kwamba wewe ni mgeni, au abiri sabil, au ni mpita njia tu, usiicheleweshe tauba. Kisha akasema mshairi akasema wa'sil hawa falhawa ma zala fattana, basi matamanio ya nafsi jitahidi sana kuyaacha. Wa'sil hawa, yaasi, yakatae matamanio ya nafsi yako ndugu yangu katika iman. Falhawa ma zala fattana, hakika kitu kikubwa kinachowafanya watu waingie katika madhambi ni kuwa wanapenda matamanio ya nafsi zao. Sasa tuyaache matamanio ya nafsi zetu, tumkabili Mwenyezi Mungu, tumuelekee Mwenyezi Mungu. Lakini njia ya kumkabili Mwenyezi Mungu na kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwanza tukiri madhambi yetu tuliyofanya, tuyatubie, tusicheleweshe. Akaendelea akasema, akakukumbusha kitu akasema, ama taraina almanaya kaifa tulqituna, ewe ndugu yangu uliyesahau wewe, hauoni kifo vile kinavyotunyakua, kinavyotuchukua. Laqtan watulhiqu ukhrana biulana, kinatuchukua, kinatutoa katika dunia, kinatupeleka katika akhera. Ndugu yangu katika iman, mwanadamu akishakufa anaenda kuzikwa. Maisha ya barzakhi ni maisha magumu kama hauna maandalizi. Usitegemee utafaulu, usitegemee utafanikiwa hali ya kuwa hukuiandaa akhira yako wewe. Kisha mshairi akaendelea kusema fi kulli yawmin, katika kila siku, lana maitun nushayi'uhu, lazima kutapatikana mtu ambaye tunayemshindikiza. Nara bimasra'ihi atharu mautana, tunaona kwa kile kifo chake, kwa kule kwenda kwake, kwamba ndio, yani tunaona ndio athari na sisi tutapitia hapo hapo alivyokwenda, na sisi tutapitia hapo. Kama ni kuumwa na sisi tutaumwa, tutaondoka. Kama ni ajali, Mwenyezi Mungu atustiri, naye pia tutapita huko huko.
Kila sababu ambayo ndugu yako anakufa kwa sababu hiyo, basi na wewe utapitia hapo hapo. Anasema mshairi, fi kulli yaumin, katika kila siku, lana mayitun nushayiuhu, tuna aliyefariki lazima tumshindikize. Wewe nenda hospitalini tu, yani wala usipate tabu, nenda hospitalini alafu uombe uingizwe mochwari. Kuna maiti wangapi ambao wanasubiria kwenda kufukiwa katika udongo? Sasa wewe una guarantee na Mwenyezi Mungu, umeandika mkataba na Mungu, utakufa, unajua utakufa lini. Anasema nara bimasraihi atharu mautana, kwa kule kufa basi na sisi tunaona ndio athari za kufa kwetu, kwa sababu hakuna mtu anayekufa akiwa anataka. Ewe ndugu yangu Muislamu, kumbuka, usighafilike, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza kunako kila unachokifanya katika maisha ya duniani. Ndugu yangu katika imani, tukiwa tumemaliza masharti ya kukubaliwa tauba, masharti ya kuifanya tauba iwe tauba ya kweli, tuingie katika kipengele kingine ambacho kinafungamana na aya yetu, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Mwenyezi Mungu tauba ya kweli. Tunachukua tarbia katika hii aya ili iweze kutufaa katika maisha yetu yaliyobaki. Sababu za tauba. Tauba ndugu yangu katika imani ina sababu nyingi sana. Sababu ya kwanza ambayo inayotufanya sisi tutubie, lianna Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amara bitauba, ameamrisha watu watubie, fi kitabihi, katika kitabu chake, amran lazima, amri ya wajib. Kutubia kwako ndugu yangu sio kwa matashi yako wewe, ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amekuamrisha utubie. Sasa unapotubu ni kwamba unatekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika iman, tauba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiamrisha katika Qur'an katika sehemu mbalimbali, sehemu nyingi. Takriban ukiisoma Qur'ani nzima utakuta aya nyingi, hutapita aya ya kwanza, ya pili, ya tatu, inna Allah ghafurur rahim. Ukipita huku Mwenyezi Mungu ni msamehe, Mwenyezi Mungu anafanya hivi. Aya nyingi zimeishia na kubainisha na kukutangazia Mwenyezi Mungu kwamba anaikubali tauba yako na anataka wewe utubie, amekuamrisha utubie. Allah anasema katika Qur'an, watubu ila Allahi jamia, tubieni kwa Mwenyezi Mungu wote. Watubu ila Allahi jamia, tubieni kwa Mwenyezi Mungu wote. Ayuhal mu'minun, enyi Waislam, la'allakum tuflihuna. Tunakuta tena neno lile tulilozungumza, asa na la'alla. La'allakum tuflihuna ni wajibu, mkishatubia ni lazima mtafaulu. Mwenyezi Mungu katika aya hii ameifungamanisha tauba na kufaulu, bimaana alladhi la yatubu lan yastati'a an yaflah, mtu ambaye asiyetubu hataweza kufaulu katika maisha ya akhera. Ewe ndugu yangu katika imani, jitahidi kutubia ili uweze kufaulu. Mwenyezi Mungu ameleta katika aya hii amri, na amri ndani ya Qur'ani au ndani ya Sunna yaktadhi alwujub, ina maana ya wajibu, na haitoi amri, haitoi katika wajibu isipokuwa ipatikane dalili ambayo inayoonyesha kwamba swala hili sio lazima. Na katika tauba hakuna aya hiyo iliyokuja kwamba tauba ni khiari yako wewe, Mwenyezi Mungu amekuamrisha utubie. Sasa ni juu yako na nafsi yako. Ukitaka kumwasi Mwenyezi Mungu unajua kwamba madhara ya kumwasi Allah ni nini. Ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu ameamrisha tauba ndani ya aya nyingine pale aliposema, ya ayuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Mwenyezi Mungu tauba ya kweli. Na hii aya ya pili tuliyoisoma hapa ndio kichwa cha mada yetu, ndio kichwa cha malizi yetu. Tunaangalia hii tauba ya kweli ni tauba ipi. Mwenyezi Mungu ametuamrisha tutubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutubie kwake, na amri ya Allah ni lazima, sio khiari kwako wewe. Ndugu yangu katika iman, sababu ya pili miongoni mwa sababu ambazo zinazotufanya sisi tutubie ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama ameamrisha watu watubie. Na tukisema Mtume ameamrisha watu watubie, moja kwa moja amri ya Mtume ndio amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Quran, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyi yuha. Mwenyezi Mtume sallallahu alayhi wasallam hazungumzi kunako mambo ya upuuzi, isipokuwa kile anachokisema ni wahyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuamrisha kutubia pale aliposema katika Qur'ani kwamba, aliposema katika hadithi kwamba ya ayuhan nas, enyi watu, tubu ila Allah, tubieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu ametuamrisha katika aya kama tulivyoona. Mtume sallallahu alayhi wasallam naye akaja akatuamrisha tutubie. Sasa tauba, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametuamrisha na Mtume pia akaja akatuamrisha, yani itakuwa sio swala zuri kumwasi Mwenyezi Mungu na kumwasi Mtume, na wakati jambo ambalo anatuamrisha ni jambo la kheri na kwa faida yetu. Ndugu yangu katika imani, kwa nini unaichelewesha tauba? Kwa nini hautaki kutubia? Kwa nini shetani amekuvaa kiasi kwamba unaona ni ugumu kuiacha dhambi? Ni kitu gani ambacho wewe ulichofaidika kwa kung'ang'ania kutenda hiyo dhambi bila kujinasua na kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ewe ndugu yangu katika imani, na kuomba umwasi sheitani. Sheitani hana kheri na wewe. Sheitani amechukua kiapo cha kukupoteza. Ndugu yangu katika imani, miongoni mwa sababu ya tatu katika sababu za kutubia, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yatubu ila Allah, alikuwa akitubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fil majlis, katika kikao wahida, kikao kimoja, 70 marra, mara 70. Wayatubu fil yaumi, na Mtume anatubia kwa siku nzima. Walaila, usiku na mchana, 100 marra, mara 100. Wa kama alayhi min adh-dhunub. Naomba unijibu wewe unayenisikiliza, Mtume alikuwa na madhambi mangapi? Wa kama alayhi min adh-dhunub, Mtume alikuwa na madhambi mangapi ndugu yangu katika iman? Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na madhambi mangapi? Akikaa kama kikao hiki tunachokaa sisi, akizungumza na maswahaba zake, anatoka hapo ametubia mara 70, na kwa siku nzima anatubia mara 100. Mtume ana madhambi mangapi? Kwa haya machache ndugu zangu, tuishie hapa na tutaendelea katika halaka nyingine tukizungumzia sababu za kutubia. Tuwe pamoja na usisahau peni yako. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kutubia. Tumwombe Mwenyezi Mungu azikubali tauba zetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sababu ambazo
Kuwa na moyo mgumu, kuwa na moyo ambao hauko tayari kupokea mawaidha.
kwa watu hawaelewi, yule ambaye mwenye cheo kikubwa, yule ambaye mwenye daraja kubwa, yule ambaye anayependa kwa shetani akamyunus kwa watu ambao hawaelewi.
Sababu mwanadamu ambaye isipokuwa matashi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye anakwenda kwenda, ndugu yangu, sababu ambazo kuwa na moyo mgumu,
Anazungumzia
kuhusiana na sababu gani leo hii
pia hatumsahau Nabii hali
kuangalia ambayo inayorekebisha, inayorekebisha, uamini ya kwamba hakuna mwanadamu
baada ya kwenda inayo Mtume alayhi salatu wassalam anasema.